Na msikose kunifuatilia kwenye Instagram, Facebook. Nitachagua mwanaume. Kwa nini kazi? So kazi yangu préférée yenye mimi nazisema ndo nategemea sana, hapana. Na nikiwekwa nawekwa tu, sio kwamba eti nakuwa na force. No, hatukuachana kwa sababu ya hiyo kitu. Ilikuwa ni sababu zingine. Hamna, kuna mtu mwingine kufanya naye video unashuka kabisa. Jina lako linashuka. Kwa sio msanii wowote anaweza kufanya video na mimi. Kwa hiyo nakuwa nachagua mwenye anaweza kufanya video na mimi.
Hello wafans wa ASE TV, leo tumerudi tena kwa mara nyingine. Niko na dada yangu mrembo, msichana mrembo lakini hajanizidi mimi. Ni Queen Video wa Burundi, ya mtu maarufu sana. Nadhani tutapata kujua mengi kuhusu yeye. Mambo vipi?
Safi.
Kusawa mrembo?
Niko salama.
Unaitwa nani?
Ashanti Asani.
Ashanti Asani. Kwa jina lingine?
Hilo tu, Ashanti Asani ndio watu wanajua sana.
Kuna jina ambalo napenda kusikia watu wanakuita Baby Blue. Yeah.
Baby Blue.
Kwa nini hilo jina?
Kwa sababu nalipenda na napenda hiyo color.
Okay, that's why ukaamua kujiita Baby Blue.
Ndio.
Hivi Ashanti, unaishi wapi?
Kibenga.
Ni umeanza kazi ya Queen Video mwaka gani?
Ilikuwa 2019. Yeah. Baadaye nikaja kuacha kidogo, lakini mwaka jana tena nikawa nimefanya zingine nyimbo.
Msanii gani ambaye uliwahi kufanya naye nyimbo, uliwahi kuwa Queen Video yake ukapata pesa nyingi kuliko hata hizi video ambazo unakuwa una shoot? Yaani unasema huyu msanii amenipa pesa nyingi kuliko hao wengine.
Black G.
Okay.
Yeah.
Tunasikia kwamba Ashanti ukifanya naye video, yani anakupigaga fakturi ya pesa nyingi sana. Hiyo ni kweli?
Lazima utoe pesa, yeah.
Kwa nini? Kwa sababu you look so sexy.
Yes, utanifanyishaje kazi na unipe pesa?
Katika miezi iliyopita tuliona ulifanya video ukiimba mziki wa Barnaba. Baada ya dakika ndogo Barnaba akakuposti kwenye Instagram. Haikupita mwezi tukaona Ashanti alipostiwa na Barnaba wako pamoja. Ilikuwa vipi?
Yeah, nilikuwepo kule. Yeah. Ilikuwa tufanye naye kazi lakini pana vitu viliingiliana.
Ni msanii gani wa Burundi ambaye unakuwaga unatamani kuwa Queen Video wake?
Hapana. Sioni. Ni kawaida tu.
Yaani msanii wowote tu poa.
Kwa hapa Burundi. Hapana msanii wowote. Sio msanii wowote anaweza kufanya video na mimi. Kwa hiyo nakuwa nachagua mwenye anaweza kufanya video na mimi.
Kwani unaona kama unatumia ubaguzi?
Hamna, kuna mtu mwingine kufanya naye video unashuka kabisa. Jina lako linashuka. Kwa
Kwa nini jina lako linashuka?
sababu unaenda kufanya na mtu ambaye maybe haeleweki au bado ni underground sana. Kwa hivyo.
Na vipi, una mpenzi?
Yeah.
Hajawahi hata siku moja kukuambia kuhusu kazi yako?
Hapana.
Ulituambia kwamba ulianza muziki, ulianza kuwa Queen Video 2019. Nadhani mwaka huo ulikuwa na mpenzi.
Yeah, nilikuwa naye.
Hakuna hata mpenzi kuanzia 2019 mpaka sasa. Hakuna mwanaume ambaye ushawahi kupendana naye aliwahi kukushwania kuhusu hiyo kazi?
Ndio.
Tayari? Yaani ukaamua kuachana naye.
No, hatukuachana kwa sababu ya hiyo kitu. Ilikuwa ni sababu zingine.
Na vipi ikitokea mwanaume ambaye uko naye kwa sasa anakuambia sitaki ufanye kazi hiyo, utachagua kazi au utachagua mwanaume?
Nitachagua mwanaume. Kwa nini kazi? So kazi yangu préférée yenye mimi nazisema ndo nategemea sana, hapana.
Tuambie, una maex wangapi?
Au.
Swali gumu.
Siwezi.
Kwa nini huwezi?
Siwezi tu kuongea.
Okay, Ashanti amekataa kutujibu ana ma-ex wangapi. Kwa hiyo hiyo mtakaa mnajiuliza wenyewe. Kuna watu wengine, kuna habari zinasikia kwamba Ashanti apandagi bus, yani na umpigie simu mwambie huku kuna tatizo, hawezi kabisa kapanda bus. Ni kweli?
Yeah, sipendi hata na hivi sipendi. Lakini kama inatokea kama kuna tatizo, si usafiri tu ili mradi ufike unakoelekea.
Lakini au pandagi bus kabisa?
Sipendi, sipendi tu. Mimi ni star, najulikana kwa sio lazima.
Yeah, okay. Hata na mimi nikikuaga sasa sitakuwa napanda bus, umesikia? Na kwa nini umekuwa umeacha?
Yana sababu zangu ambazo zimenifanya nikaacha kwanza kwa muda. Yeah.
Msanii gani ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumfanyia nyimbo yake?
Ni Tanzania, Beka Flavour.
Beka Flavour ilikuwa ni mziki gani?
Alishirikishwa na Bwana Misosi. Yeah. Ndo nilikuwepo mle.
Na ilikuwa vipi mara yako ya kwanza kuikaa kwenye kamera?
Nilijitahidi. Yeah, nimejitahidi wala sikuwa na uoga wote, kwa hiyo nikajikuta nimeweza.
Ni msanii gani wa Burundi wa kwanza ambaye uliwahi kufanya naye ukawa kwenye video yake?
Kwa hapa Birafu.
Na alikuita yeye au wewe ndio ulimwambia kwamba unataka kuwa kwenye video yake?
No, niseme nini, watu ambao walishoot video yake ndio wamenitafuta mimi na tukawa tumefanya kazi na yeye.
Ashanti Asani, ni kitu gani ungependa kuambia wapenzi wa ASE TV?
Fuatilia channel yetu, nawapenda sana, na msikose kunifuatilia kwenye Instagram, Facebook. Naitwa Ashanti Asani.
Yeah, wapenzi wa ASE TV, nadhani mmepata kumsikiliza mrembo wetu Ashanti, lakini hajanizidi, nawakumbusha tena. Ningependa kuwashukuru sana kwa kufuatilia channel yetu na kuwakumbusha pia kwamba msikose kusubscribe channel yetu. Like inahitajika na comment zenu pia zinahitajika. ASE TV tunawapenda. Tutaonana wakati mwingine, muwe na siku njema. Kwaheri.